Mzee mwenzangu, mimi nimekuja hapa kwa sababu ya Hari. Yale yenye alinipa juzi yalinitamausha. Sasa mimi nikiwa ninang'ang'ana, nimekusanya kusanya, bado yeye tu ajalize mahali padogo nikuletee ndugu yangu. Kisha wewe mwenyewe watoka hapa wenda chukua hako kamshahara kote. Watarajia ni lini sisi tutafika kwako?
Wajua hakuna kitu kibaya kama mtu kufa awache deni lake. Na unajua siku hizi kuna maradhi tofauti tofauti. Kama mimi ni mtu wa pressure, mfano nikianguka nikiuma meno, si mtabaki na deni langu kubwa sana nyinyi. Halafu nimechunguza vizuri sana kwa makini, mimi naona hii jamii yenu hii huwa ni ya watu warongo sana.
Urongo unatokea wapi? Ni hali jinsi ilivyo ngumu, lakini tunajibidisha kadri ya uwezo wetu, isipokuwa wewe mwenyewe ndio unatuvuta nyuma. Wewe unadhani mwenye hana leo hata kesho atakosa?
Tangu nyinyi muimbe kuwa mtakuja hapa ni lini?
Unaona hata hii fimbo yangu, hii fimbo mimi nilikuwa nataka kuiuza hii, nijalizie pale mahali mimi nimefikia, na yule kijana kale kadogo kenye anapata, tujalizie pale, tukuletee kitu kikubwa. We warudi hako hako waja kukanyonyora, wataka tuishi vipi? Basi kama tabia yako ni hii ndugu yangu, hapa kwako kutatisha, mabinti watakuwa hawaoleki hapa kwako. Mimi nakutafutia mahari nikuletee, wewe waja mnyanyasa mtoto. Sasa yule mtoto afanyeje?
Kwanza acha nikurekebishe. Mimi hapa kwangu nimeshamaliza stock ya mabinti. Kwa hivyo mimi sina hasara. Hakuna tena mwingine wa kuoza. Kilichoko ni nyinyi mujikusanye, muniletee mahari yangu, kwa sababu huko ndiko nilikowekeza. Hivyo tu. Kwa hivyo hadithi nyingi unazoleta wewe hapa, mimi sina haja nazo. Haja yangu mimi ni pesa. Hata nilivyokuona tu nijua leo imepona.
Hata ndo naenda kazini. Wacha nimpe simu. Babe, ongea na babangu, ampiga simu. Nataka kuongea na wewe.
Baba. Nimeona acha nikupigie. Ni kweli ni usubuhi lakini sasa nilikuwa nataka kukuarifu kuwa unajua huko kijijini kuna kikao. Ni cha wazee wa kijiji. Sasa unajua baba, mimi ndo nimechaguliwa kama mwenyekiti, chairman. Sawa, nashukuru, sawa, nashukuru. Nashukuru kwa kongole. Lakini katika hicho kikao sasa, si unajua mimi ndo naangaliwa mwenyekiti. Macho yote yako kwangu. Sasa unajua ni lazima nionekane nikitoa kitu kikubwa pale, ushanielewa? Ndio maana nimeona wacha nikupigie. Ndio baba. Halo.
Baba uko hapo wewe? Amekatia simu. Sasa ataona timbwili timbwili langu. Mtoto mdogo sana kunikatia simu. Baba mkwe.
Sasa mbona umemkatia simu?
Hebu nisaidie funguo ya gari.
Hakuna marefu asiyokuwa na mwisho bwana mzee. Yaani wewe itakuwa kila siku mimi naishi na dhiki, naishi na dhiki kwa sababu ya mambo yako wewe. Wewe mtu gani wewe, una hata moyo wewe? Una hata imani wewe?
Mume wangu, acha maneno yaishe.
Yaishe nini wewe na achana mimi wewe? Wewe mwanzo ndio umesababisha matatizo. Yaani mimi kukupenda wewe babako anipeleke mbio kila siku yule. Wewe vipi wewe? Tena pia wafurahia tu yani. Eh bwana, mmenisukuma nimefika mwisho ukutani, siumbi sasa. Nasikiza mzee. Sikiza na unisikize kwa makini sana. Si una ule yetu nini ile karatasi yako ile uliyosema tuliandikishana sijui nini na nini na nini na nini hiyo. Si uko nayo? Hiyo karatasi unayo wewe? Wewe muulize babako wewe, namuuliza yeye ananyamazia.
Mume wangu, nakuomba maneno acha yaishe tu, acha tu yaishe.
Tena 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 wewe usifanye nikakumeza mzima mzima. Sawa? Wewe ulikuwa furahia ile babako akija akinifanyia vituko hapa, alikuwa furahia, si ndio? Babako yoja akinikaripia hapa akiniambia maneno, hiyo niambia maneno mengine hata hayafai kuongea mbele yetu kwa umri wetu. Huyu mzee huyu ambaye umuita babako. Maneno gani yale mara nyingine alikuwa anakuja anatuelezea, anatuambia. Kisa pesa tu. Huyu baba yenu wafanya mradi huu nawe. Yaani mimi kukuoa wewe basi umekuwa kama ni mradi wake. Dakika huyu, dakika huyu. Na yeye jua kabisa hali yangu iko vipi. Kwa nini afanye hivyo? Alafu anaambia mume wangu aishe nini? Mzee, sio lazima eh. Hii stress yako ambayo unaniletea beba. Kwenda.
Tusifikie.
Nakwambia ondokeni.
Tuelewane, tusifikie huko.
Mzee.
Hari, tusifikie huko.
Si kila siku wewe ulikuwa unasema hujamchukua, hujamchukua, ndio nakwambia nimeamua chukua, nenda naye. Ala.
Lakini baba nao umezidi, ulikuwa unataka haya sasa.
Amezidi kabisa. Haya, nendeni nendeni, amezidi kabisa huyo babako.
Lakini tusifikie huko, tusifikie huko.
Mzee usinipime.
Tusifikie huko.
Mzee usinipime. Wewe ukija hapo ukinikaripia maneno yako, unaona mnyonge kama nimnyeshewa. Wakati wowote ukimwona simba amenyeshewa usifikiri ni paka.
Lakini tusifikie hapo, bado ni mke wako tu.
Mzee, chukua kitu yako, enda.
Amekuwa kitu sasa.
Beba mzigo wako bwana. Stress kila siku stress bwana. Mama tena mkalie huko, hapa hakuna matanga hapa.
Lakini haya, utakuja kumbuka
Nikumbuke nini? Wewe ukumbuki wewe kile alikuwa unanifanyia wewe. Wewe nikumbuke mimi, wewe ukumbuki.
huku kosana na huyu, kama wakosana wakosana na mimi.
Sasa kwa hivyo wewe ndo tatizo.
Sawa.
Wewe ndio tatizo ama huyu ndo tatizo? Kati ya wewe na huyu nani tatizo?
Sawa. Usilie wewe tena.
Ama nyote matatizo?
Utakuja tu.
Nani aje? Alafu sikiza mzee.
Utampata huyu unifuate mimi.
Si una 3000 zangu wewe mzee. Hata hizo 3000 nenda kanunue koti lingine, sio kila siku koti moja. Nini wewe? Mwanzo nitie wewe. Hizi nguo zako nazichoma, nilinunua mwenyewe na jasho langu. Babako akaanze mwanzo kununulia nguo huyo. Tusitaniane, tusiharibiane akili bwana. Yaani uchukue starehe lakini iwe balaa. Kambe sijui alikuwa atakolewa yeye huyu mzee. Gani?